Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukiwa bado tuendeleza kueleza thamani ya mtu kuwa na sifa mzuri, na bado tuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiye kiongozi wetu. Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana moyo wa sikitiko. Alikuwa wakati mwingine yufupisha swala kwa sababu ya mtoto analia, hali ya kuwa kwenye swala yuko mamake anaswali, kuonyesha ile sikitiko ambalo kwamba aliokuwa nalo. Mtume Muhammad alyanahum tabaa, alikuwa ni mtu mwenye tabia laini akisaidia wakeze nyumbani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa a'dhamahum sabra, alikuwa ni mwingi wa kusubiri, wakati mwingine akitoka na njaa amfunga jiwe kwenye tumbo lake. Bali Mtume Muhammad alikuwa ni ausaahum afwan wa aufarahum hilma, alikuwa ni mwenye msamaha mwingi na upole mwingi. Alipigwa na maadui zake, alitolewa damu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho wa siku akiwaambia wale waliompiga na kumtoa damu, idhhabu fa antumu tulaqa, nendeni nyinyi muko huru leo. Hii ni yote ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad alikuwa anajipamba na tabia mzuri, na kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sisi kama Waislamu bihi nataassa wa iyahu nattabi wa ala khutahu nasiru, kwamba yeye ndiyo kiegezo chetu kizuri, yeye ndiyo wa kufuatwa kwa ile tabia ambazo kwamba alizokuwa nazo, kwa sababu amebeba tabia ambazo ni njema, na siku zote mwanadamu uzuri wake hupatikaniwa kwa tabia. Akhlaquka hiya jamaluka. Mmoja katika rafiki yangu aliniambia huu msemo kwamba tabia yako ndio uzuri wako. Na Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni mzuri kwa sababu alikusanya tabia mzuri. Hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa mmoja katika mashairi asema, qadallahu lil akhlaqi an tatajassada faqala laha kuni fakanat Muhammada. Mwenyezi Mungu alipoziumba tabia akamwambia an tatajassada faqala laha kuni, akaziambia tabia kuwa, tabia zile zikawa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye kama tunafahamu, wa innaka la ala khuluqin adhim, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, akawa na tabia ambayo kwamba ni mzuri, na akawa ni mzuri kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tuigize tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate manzil ambayo kwamba watakaopata wale wenye tabia nzuri siku ya Kiyama. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaikum wal afwa minkum.